Wafanyabiashara wanaosafirisha mazao kutoka Tanzania kwenda Kenya kupitia mpaka wa Namanga wameeleza hofu ya kushindwa kuendelea na biashara hiyo kwa kipindi hiki cha vurumai ya kisiasa inayoshuhudiwa nchini Kenya. Tanzania huiuzia Kenya karibu tani 72,460 za mahindi kila mwaka, huku mahitaji ya mahindi kwa Kenya kwa mwaka yakikadiriwa kuwa tani 600,000, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa wauzaji wakubwa wa nafaka hiyo nchini humo. Mwandishi wetu Veronica Natalis kutoka Arusha na taarifa zaidi.
Wafanyabiashara hao wa mazao jijini Arusha kaskazini mwa Tanzania wanaosafirisha bidhaa zao kupitia mpaka wa Namanga unaozunganisha nchi za Kenya na Tanzania wamewaeleza waandishi wa habari kwa nyakati tofauti kwamba maandamano ya kisiasa yanayoendelea katika taifa hilo la Afrika Mashariki yanatishia biashara ya mazao baina ya Kenya na Tanzania, hasa mazao ya mahindi ambapo Tanzania ni muuzaji mkubwa wa zao hilo nchini Kenya.
Mgogoro unaoendelea huko Kenya kwa namna moja ama nyingine pia unatuathiri sisi, kwa sababu Wakenya pia ni wateja wakubwa wa mazao yetu ya chakula hapa Mbauda na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mgomo huo unatuathiri kwa sababu spidi ya mazao kwenda kwao imepungua kidogo, kwa sababu na wao pia wana hofu ya kuja Tanzania na kutoka.
Kwa kule sisi hatuwezi kuona madhara kwa wakati, lakini madhara tutakayoona ni mzunguko wa fedha, kwa sababu hatutauza kwa wakati, kwa sababu mzunguko kule kwao pia hautakuwepo sahihi kulingana na maandamano jinsi yanavyoendelea.
Mbali na wafanyabiashara wanaosafirisha mazao ya chakula kutoka Tanzania kwenda Kenya, hali hiyo pia imewaathiri wafanyabiashara wa Kenya wanaovuka mpaka kuja Tanzania kwa ajili ya kununua mazao. Wafanyabiashara hao wanasihi maridhiano kufikiwa mapema ili kutoendelea kuleta madhara zaidi.
Sisi Watanzania tunapendaga amani sana. Ukisikia tu sehemu ambao kuna vita vita au kuna maandamano, tunaogopa, tunarudi nyuma, tunakuja kukaa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaogopa kufika kule Kenya kwa sababu ya maandamano hayo yaliyoko.
Sasa sisi tunabidi tuwasubiri mpaka wamalize mambo yao kwanza. Wakishamaliza, kama wataweza kurudi huku tufanye nao biashara, tutawasubiri. Lakini kama wataendelea, tutabidi tuendelee na biashara za ndani hapa kwa ndani kwa ndani. Nilikuwa naishauri kama unaweza wakasuluhisha ile swala likaisha mapema, wakaweza kuja wale wafanyabiashara ili tuweze kupata biashara ichangamke kidogo.
Bei ya kule kwa sasa hivi hatuelewi, maana tuna muda hatujaenda kule sasa hivi hatuelewi bei ya kule kwa sasa hivi. Lakini hapa kwetu maharage yako chini, mfano ya soya njano 2400, 2300.
Takribani majuma mawili sasa, Kenya ambayo inapakana na nchi kadhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwapo Tanzania imekuwa na maandamano katika baadhi ya miji nchini humo yanayoongozwa na upinzani chini ya mwanasiasa wa upinzani wa muda mrefu Raila Odinga. Maandamano hayo pamoja na mambo mengine yamelenga kuonesha hisia za wapinzani kuhusu masuala kadhaa wanayoyadai. Athari zake zinashuhudiwa pia katika mataifa jirani ikiwapo Tanzania. Veronica Natalis, DW, Arusha.